Sasa each time, each divides and then watu wana face challenges hizo. Sio wewe tu, hata wewe unaweza kuna muda una face hali ngumu. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kawaida kama una hustle, unatafuta bado unapambana. Na ukisema msongo wa mawazo ndio umepelekea hiyo, mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu kama watu wote wana msongo wa mawazo, vijana wengi, mbona watu wengine hawapo? Kila mtu basi afe mwenye msongo wa mawazo. So hichi kifo sio kifo cha kawaida. Na ndio maana tumesema tunawachia mamlaka husika, tunategemea tupate majibu sahihi. Hatuwezi kusema sana kuhusiana na what happened. Lakini ukisema tu labda kusema labda alikuwa na shida kiasi hiko, hapana, kwa sababu hata tumetoka hiyo safari, tumetoka hapa Babati, tumetoka kuonana na tajiri tukiwa na P-Funk na tumepata pesa ambayo alikuwa anaweza kukaa akatumia pesa yake hata kwa miezi hata miwili mzima hapo au vipi. Kwa hiyo hakuwa na shida yoyote, na pia hata da ana biashara zake nyingi, ana vizimba ambavyo amepangisha watu ambao wanamlipa. Kwa hiyo ni mtu ambaye amejitafuta na alikuwa anajiweza. Hakuna cha kusema labda kimsababishie eti apate msongo wa mawazo ndio kusababisha matatizo yote haya. Ni kwamba watu wanakuwa na roho mbaya, watu wanasahau utu, wanachukua sheria mkononi au reaction zinakuwa kubwa sana kwa vitu ambavyo ungeweza kumpa mtu dakika moja ukamsikiliza, then ukaangalia jinsi ya kusolve, kwa sababu kama ana ndugu, ana marafiki, hebu piga simu sema bwana huyu tumemkamata hapa kuna hiki na hiki. So unatumia nguvu kubwa, afu matokeo yake kumbe unapoteza jembe ambalo
Watanzania
pole sana, pole sana. Fresh. Mimi nilikuwa naamini tu kwamba kulikuwa na nafasi ya kumsikiliza na angesema, kwa sababu anaweza kujieleza. Haimati sijui msongo wa mawazo au haimati sijui chochote mtu anachokiongea, kwa sababu sisi hatuko kwenye hiyo page. Sisi page ni kujaribu kumpumzisha rafiki yetu, apumzike kwa amani, kafanya mambo makubwa sana kwenye sanaa, kafanya mambo makubwa sana kwenye kipindi cha uhai wake. Tunaendelea kumwombea tu apumzike kwa amani, na tutahakikisha mpaka tunampumzisha rafiki yetu kwenye nyumba yake ya milele, na tuendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya mbingu, apumzike kwa amani.
Ngoma zozote ambazo alikuwa amefanya
Nyingi nyingi hazijatoka. Kuna nyimbo ambazo tuliandaa finish za bendi ambazo zilibaki kufanyia mixing tu na mastering, lakini zilibaki studio na pia baadhi ya audio kama hizo na hazijatoka. So nadhani kwa kumwenzi itabidi nizirudi studio tuzifanyie finishing. Uzuri niko na producer Hunter pia nadhani atanisaidia kwenye hiyo kitengo hapo, then tukamwenzi kwa vile vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu alimjalia, sio kwa kumchafua kwa kusema kutafuta kuto kuonekana uanze kutia doa kwenye status ya mtu ametengeneza miaka karibia 20.